Eladi na hii ni Moz Public TV na leo tuko naye Fire Nail na tutakwenda kupiga naye story tu kuhusiana na kile ambacho tunakisikia kinaendelea hapa kwetu. Ngoja tuanze kwa salamu afu mengine yatafuata. Brother, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje bro?
Fresh.
Tunamshukuru Mungu, hatujambo.
Ndio, Fire Nail, labda tuanze na hili Flavor Music labda imekaa kwenye msimamo gani mpaka muda huu?
Flavor Music ipo. Ya, sio kwamba ipo, Flavor Music ipo, sema bado kuna vitu fulani havijakaa sana, ndio maana hamuioni kwa sasa, lakini ipo na bado itaendelea kufanya kazi kama kawaida.
Ndio. Tunasikia Mento ametoka kule Flavor Music. Imekaaje hii labda na ni nini mnamisi kutoka kwake?
Meto yeye alitoka akidai kwamba anaenda kufanya muziki wa kimungu, kwa nikaona sio mbaya kumruhusu mtu akafanya muziki wa kimungu, na wote ni muziki tunaofanya. Ukiwa wa kimungu, ukiwa huu wanaosema wao kwamba ni wa kidunia, naamini yote ni nani, ni sanaa. Kwa yupo kwenye sanaa na bado tumebaki kwenye sanaa, kitu kama na hicho. Yeah.
Okay, vizuri sana na labda ukaribu wako na True Music sasa hapa labda utuweke wazi imekaaje?
Mimi watu wa True Music naweza nikasema ni mabesti wangu na ni watu wangu wa karibu, na ndio maana mnatuona tuko karibu. Yeah.
Okay, labda kuna chochote labda mnafanya na au kuna chochote labda kuna maandalizi mnafanya?
Labda ninachokumbuka ni kuwa kwamba kuna ngoma fulani ya kwangu inaitwa Unapendeza, kama ushaiona. Tumefanya nao remix ya ngoma ile pale. Ko ndo issue ambayo nahisi bado tumefanya nao. Yeah.
Oh, labda tuseme kitu. Zamani tulimuona Fire anafanya ngoma zinatoka kwenye Flavor Music na mpaka sasa tunaona umerudi kwenye akaunti yako ya zamani na Unapendeza imepanda kule video. Labda ni kipi ambacho kinaendelea na labda manager wa Flavor Music amekuruhusu kufanya kitu kama hicho?
Ya, mnapoiona Flavor Music, yani unapoizungumzia Flavor Music unanizungumzia mimi. Mimi ndo Flavor Music mwenyewe. Maana Flavor Music nimeiunda mimi pamoja na mwenzangu ambaye anaitwa Kindondondo. Ndo tumeiunda Flavor Music. Kwa hiyo unaposema Flavor Music unanizungumzia mimi. Kwenye issue ya mameneja, meneja wangu ndo yule yule meneja wa Flavor Music, na mimi yani uwaga niko Flavor Music ni lebo na tuna mfumo wa kilebo. Kwa lebo uwaga kuna msanii anaweza akajitegemea akafanya mambo yake yeye peke yake. Wale wote wasanii wa Flavor Music unavyowaona pale, kila mtu uwaga na akaunti yake, lakini hazijaanza kufanyiwa kazi. Ila kwa sasa mimi nina bosi wangu mwingine ninayefanya naye kazi, lakini tupo kwenye misingi ile ile. Ya, sio kwamba tumeenda kombo, hapana.
Okay, vizuri sana. Na hapo nyuma tulikusikia umeingia True Music na mpaka muda huu labda tunashindwa kuelewa kipi kinaendelea.
Umesemaje? Ulisikia?
Hapo nyuma tulikusikia umeingia True Music labda lakini mpaka muda huu hatuelewi nini kinaendelea. Labda kwa upande wako una lipi la kudhibitisha kwetu?
Na mimi hilo swala la kusema mimi nimeingia True Music silifahamu. Silifahamu, ila ninachokifahamu mimi watu wa True Music ni watu wangu wa karibu, kwa tunakuwa nao pamoja every time, tunapiga story, so sijui hayo mengine ya kusema kwamba mimi nimeingia True Music nikafanye nini, na wakati mimi nina lebo yangu, and then nina kazi yangu mimi mwenyewe, nina channel yangu, ninauaga nafanya nyimbo zangu mwenyewe. Sasa True Music nikafanya nini mzee wangu? Kwa wale ni mabesti wangu, kukitokea emergency ya kufanya kazi tunafanya kazi wote. Tukijisikia kupiga story tunapiga story for that way. Yeah.
Okay, vizuri sana. Na umesema True Music labda ni mabesti wako, lakini tumefanya exclusive na mmoja kati ya ma CEO wa pale na alidai kwamba ulikuwa kwenye ukaguzi na mpaka muda huu uko pending kule True Music. Sasa tujui hapa nani ni mkweli na nani ni muongo.
Labda mimi nikujuze kitu usichokifahamu. Huenda halitaka kuzungumza hivyo kwa sababu tu labda hana sababu zake, lakini mimi kusema kweli swala la mimi na True Music mimi silifahamu kabisa kabisa.
Yale masuala ya kuwa pending kule na nini hayapo.
Kwanza nitaanzaanzaje kuwepo pending na wakati wewe mwenyewe unanijua mimi ni msanii najitegemea, ninafanya kazi zangu mwenyewe. Sasa iweje tu nikawekwe pending sehemu nikafanye nini? Silifahamu hilo.
Vizuri sana. Labda kinyume na wanamuziki, labda Fire, kazi nyingine gani unafanya?
Mimi huwaga niko ni muziki na uproducer. Ya, ndo kazi zangu.
Labda kwa nyimbo zako ambazo usha produce, ni wimbo gani unaukubali sana labda na unaenda kwa jina gani?
Na kwa nyimbo zangu ambazo mimi mwenyewe nilizigusa na nikazikubali ni huu ambao nimeuposti mpya, unapendeza. Yeah. Ila zingine zipo sijazitoa, zitakuja muda si mrefu.
Ya, tukiachana labda na kwa upande wako, labda kwa wasanii wengine ambao umeshawafanyia na ukasema da, msanii fulani nilimfanyia kitu, lakini kile kitu labda kila mtu akisikiliza pale, kazi ile niliifanya kwa roho moja.
Ya, kuna ngoma fulani ya Valentine Day ya hao akina Agoboy, si kama wanajiitaje, CRK Family.
Siara.
Kuna ngoma yao ya Valentine Day niliifanya ile, niliikubali mwenyewe ya.
Au labda kwa muda huu labda una lipi la kuwashauri sasa wasanii wenzako ambao wamebase tu kwenye muziki hawafanyi kazi zingine?
Yote ni kazi, unajua inategemeana. Mimi sijachagua kufanya uproducer wala nini, ni hobby, yani ni kitu ambacho tu kilinijia kwa maana nimeanza kusomea masuala ya kompyuta toka ningali mtoto. Kwa hiyo nilikuja ninakuwa kuwa na hivyo vitu na mpaka nimeanza kuimba, lakini huko nilikuwa na masuala ya uproducer iko ndani yangu. Kwa hiyo mimi sijui ninaweza nikamshauri nini ambaye anayeimba ajishughulishi na kazi zingine, labda tu cha kuwakumbusha watu kama na hao ni kuwaambia kwamba mtu anatakiwa kuwa na huku una issue yako binafsi na huku una kaishu kengine kale kakujitegemea. So unajua tena mwanadamu hutakiwi kuwa na kazi moja tu ambao unaweza ukaitegemea, unatakiwa uwe na vinjia njia fulani hivi unatafuta hela, vitu kama na hivyo.
Tukiachana na Unapendeza, labda remix ambayo umesema, labda tusubiri ngoma nyingine gani kutoka kwako?
Hapa mtakachokisubiri ni albamu or AP, maana ndo ninachokiandaa kwa sasa. Hivi karibuni tu nitakwenda kuitangaza, ikiwepo chini ya meneja ya Dennis, sio Simon Dennis, ni Dennis, anaitwa Dennis Blowboy pamoja na Kindondondo. Yeah.
Okay, vizuri sana. Na labda hii albamu yako ina nyimbo ngapi na vitu kama hivyo, au kuna kolabo ngapi ndani yake?
Kwenye albamu yangu kunaweza kukawemo kolabo 3 or 4. Yeah.
Labda nyimbo ni ngapi kwa ujumla?
Nyimbo zitakuwa ni 10.
Ndio. Okay, vizuri sana. Na labda albamu hii inaenda kwa jina gani?
Hiyo hapo sijapanga. Yeah.
Na labda mpaka mwisho unafikiri labda mwezi gani hiyo imekamilika na tupate taarifa kama medias na tuwatangazie mafans wote?
Ichukui muda kwenye mwezi huu wa 3 hivi. Mwishoni mwishoni hapa hata tarehe za katikati hapa nahisi nitaanza kuitangaza. Yeah.
Okay, vizuri sana. Na labda ulijifunza nini wakati anatoa album P-Boy na makosa uliyoyaona pale labda kwa upande wako kayarekebisha, ama mazuri uliyoyaona pale labda kwa upande wako kayaweka?
Mimi kwanza naweza nikasema nani nikampa Blaza P-Boy na ni hongera sana kwa albamu aliyoitoa. Mimi nyimbo zote zilizofanyika pale nimezikubali. Ni za Kinyamwezi pili, nimependa sana juhudi zake. So amenifanya na mimi nijifunze kufanya kitu kizuri zaidi ili huenda na mimi nifikie level zake zile. Maana nimeikubali sana albamu yake. Yeah.
Okay, labda niseme tu kwa kumalizia malizia, waambie mashabiki wasisahau kusubscribe Flavor Music pia na Fire Nail na MPTV.
Mashabiki zetu ebana, nyinyi ndo mnaitufanya tuwepo hewani kila muda, so ningeomba kwanza mwanze kusubscribe kwenye channel ya Fire Nail, official Fire Nail, unaweza ukasubscribe pale, ukaja kwenye Flavor Music ukasubscribe, pia kwenye MPTV unaweza ukaja ukasubscribe. Utakuwa umetisha sana na utakuwa umetusupport na kutufanya kazi zetu ziende mbele. Asanteni sana.
Okay, niseme tu asante kwa muda wako. Ulikuwa nami Isaac Stumeladi na hii ni Moz Public TV. Asante.
Okay.